Na vijana kutoka maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi wameshtumu kauli ya hivi karibuni ya mwakilishi wa kike wa kaunti ya Wajir aliyesema kwamba Rais William Ruto atashinda uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 hata kama itawalazimu kumuibia kura. Wakizungumza wakati wa baraza la vijana wa mataifa wanachama wa Jumuiya ya Madola, naibu mwenyekiti wa baraza hilo Sheikh Abdul Kadir amesema kwamba wakati umefika sasa kwa vijana kuchukua kadi za kupigia kura na kusubiri wakati uchaguzi na kuwachagua viongozi wengine badala ya kuendelea kuandamana na kuharibu mali.
Kenyans, we have one country called Kenya, our motherland, and we cannot accept people who are fueling and causing tension in this country to come and cause anarchy and to destroy our country, Kenya. We will protect it by blood, by sweat, and by everything. The women rep of Wajir County specifically has said that she is going to steal votes for William Samoei Ruto. Personally, and our community support William Samoei Ruto. Hakuna Mkenya zaidi ya mwingine. So the young people of this country, let us do politics in the context where you tolerate other people's opinion and other people's way of supporting their candidates.
Mimi nasema maandamano haifai. Kama uko na jambo lolote ambayo inakuudhi, kuja kwa meza, ongea na serikali ama sema shida yako kwa njia ambayo inafaa.
Wakazi wa maeneo ya Osasimwa kwenye eneo la Narok Kaskazini wame